Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Bana, kama ilivyo ada huwa tunazungumza soka na Choice Sport. Kazi yetu sisi ni kuletea maoni ya watu mbalimbali kuhusiana na mwenendo wa ligi kuu soka Tanzania bara, michuano ya Mapinduzi na namna vilabu ambavyo wanavishabikia. Sasa pembeni yangu hapo naona nimezungukwa na mashabiki wa Simba Sport Club. Tunafahamu jana Simba ametolewa kwenye Mapinduzi na leo amerejea Tanzania bara, si ndio? Na mimi nataka kusikia mambo mengi ambayo yanaendelea ndani ya Simba Sport Club. Usajili unaendaje? Tumeona pia kocha mpya amekuja, wao wana maoni gani? Tumesikia maoni ya watu wengine, lakini wao kwa upande wao wana maoni gani? Bana, inakuwaje kwanza?
Mambo vipi mwana?
Salama kabisa.
Shwari kabisa.
Shwari. Bana, Simba kwanza jana mmetolewa Mapinduzi. Wewe kama shabiki wa Simba, ile hali umeipokeaje kwanza?
Tumeipokea kwa sababu si watu wa mpira. Si Simba afu watu wa mpira. Kwa hiyo mashindano kwanza mashindano yote yanayofanyika Tanzania ambayo Simba inashiriki au nje ya Tanzania, basi ujue kwamba ikishiriki Simba ujue imeshiriki Simba. Kwa hiyo sisi tunajua kwamba timu yetu ya Simba ilishiriki na imefikia hatua ile ya kutolewa, tumetolewa kwenye mashindano, tunashukuru kwamba tumetolewa, basi tumerudi.
Baadhi ya mashabiki wamekuwa wakilalamikia, wanasema kuwa ni kama vile kocha na watu wake walikuwa wahitaji kuchukua kombe lile ambao nyie ndo mabingwa wa msimu uliopita. Wakasema kikosi ambacho kimepangwa kilikuwa hakina quality ya kucheza kama Simba kuiwakilisha jezi yenu. Je, ni sahihi kumtupia lawama kocha na wachezaji ambao wameshiriki michuano ile?
Mimi sioni kama ina mantiki kwa sababu kama ni wachezaji, ni timu ndio imechukua wachezaji kupeleka kule, imechukua na vijana kupeleka kule, imeamua icheze timu kama ile. Timu imeshindwa uwezo kwa sababu ni ndogo na watu walikuwa wanacheza watu wako benchi, haina uelewano, tumetolewa. Kwa hiyo imeshiriki ni Simba. Kwa hiyo swala la wachezaji ni wao, klabu walikaa tujipange mashindano mengine ya mwakani, sababu kama mashindano yaliyopita tulikwenda full mziki tukachukua. Lakini
Tumesikia maoni ya watu mbalimbali kuhusiana baada ya zile mechi za Mapinduzi hizi mbili zilizopita. Kuna wengine wamekuwa wanasema kwamba kuna baadhi ya wachezaji wa Simba sasa ni muda mwafaka uongozi uamue waondoke. Wengine wakiwataja kwa majina kama vile Nelson Okwa wanasema kuwa kiwango chake si cha kubakia Simba. Wewe kama shabiki wa Simba una mtazamo gani na kiwango cha baadhi ya wachezaji ambacho wamekionyesha, hususan wachezaji ambao wameingia kwenye dirisha kubwa la usajili msimu huu?
Yani sisi washabiki wa Simba, sisi ni washabiki wa timu ya mpira. Yani timu ya mpira sisi tunataka timu yetu ipate matokeo. Na sio wataalamu sana wa vitu va mpira, lakini tukiangalia uwanjani tunakwenda tunaona timu zinavyocheza na wachezaji, unaona kabisa kwamba kuna mchezaji hana hadhi ya kuchezea Simba. Kwa ukubwa wa klabu yetu, kwa viwango wanavyovionyesha, hawana hadhi. Kibu Dennis yupo, Nelson Okwa yupo, yule forward alotoka Mbeya Kwanza yule kijana, bado watafute watu waende tukapambane. Simba inacheza mashindano makubwa ya kimataifa. Hatuwezi kwenda kucheza mashindano ya mataifa makubwa tuna wachezaji kama wale.
Pengine uzani labda ni mapema sana kusema kuwa wameshindwa, labda wapewe muda msimu umalizike, wanaweza wakaonyesha kitu cha ziada, pengine labda ni kuizoea ligi, wengine ni wageni wamekuja kwa mara ya kwanza kwenye ligi kuu soka Tanzania bara.
Simba ni timu ya mpira afu inashiriki ligi. Tukisema tuanze kumsubiri mtu mpaka again akae vizuri, timu itashuka daraja au itashuka hata pale juu na kukimbizia ubingwa. Sisi tunataka watu waliokuwa tayari kuipambania timu yetu.
Ndugu yangu, ngoja nimuulize hapa, wewe unazungumziaje? Je, kuna kweli kuna baadhi ya wachezaji wanatakiwa kuondoka Simba Sport Club, labda wameshindwa kutendea haki jezi yenu?
Wapo.
Mfano kama nani wewe unamuona?
Mtu kama Nelson Okwa, kwa sababu ule kwa muda alokaa unatosha. Yaani tunaweza tukaulaumu uongozi wetu wa Simba kwa sababu wamesajili mtu ambaye hayuko fiti.
Lakini anasema kuwa ni scouting imefanyika, si ndio? Na watu walipendekeza akaona kiwango chake kinafaa. Labda ni mapema sana kusema kuwa ameshindwa, sasa anatakiwa kuondoka. Hauhisi kama ni mapema sana kuamua kwamba Okwa aondoke, huenda pengine baadaye akabadilika, akaizoea ligi, akafanya makubwa zaidi?
Yule ni mchezaji wa kimataifa, sio mchezaji wa kuja kuzoea ligi. Mchezaji wa kimataifa anatakiwa aje ajiandae kidogo, mechi mbili tatu, aingie kwenye mfumo. Angekuwa mzaa tungesema tunamvumilia kwa sababu tunajuana mpira yetu, lakini ule professional ujue katoka kwao haja kufanya mpira kazi, anakula mshahara mkubwa zaidi ya wazawa. Nadhani unaelewa vilabu vyetu. Sasa haiwezekani wazawa unawalipa hela kidogo, wao ndio wanaocheza wanafanya kazi, afu mtu katoka nje anakula hela nyingi anakaa benchi, inakuwa no fair.
Bwana ndugu yangu, wewe ngoja nikosee.
Niambie.
We, ni kweli kuna baadhi ya watu wewe unaona wanatakiwa kuondoka Simba Sport Club?
Kwa upande wangu mimi naona ni kweli, kwa sababu kwanza naweza nikalaumu scout ya timu yetu, kwa sababu unajua klabu ya Simba sio klabu Ya kujipanga, yani ni klabu ya ushindani, yani ni klabu leo kila unachokijua wewe ni kikombe, haiendi kwa ajili ya kujiandaa kwa msimu unaokuja. Yani Simba inashiriki mashindano yoyote kama mtu anahitaji kuchukua ubingwa, kwa sababu ni klabu ambayo ina kila kitu. Kwa hiyo unapoenda kufanya scouting ya kuleta mchezaji ambaye atakuja kujitafuta, unakuwa hujaitendea haki klabu. Yani klabu ya Simba inasajili kwa ajili ya kwenda kuchukua ubingwa, haisajili kwa ajili ya kujipanga. Yani leo huwezi compare ati kwamba mtu kama Singida asajili mchezaji mzuri afu Simba asajili mchezaji wa kuja kujipanga. Maana yake klabu ya Simba inakuwa imepotea kwenye malengo yake. Klabu ya Simba ni klabu ya ushindani, sio klabu ya kujipanga. Kwa hiyo sisi kama wadau na kama washabiki wa Simba tunaumia, yani kuona klabu bado inasajili mtu wa kuja kujitafuta. Tunasema sasa tuna viongozi wa aina gani? Yani kiongozi ambaye unamleta mchezaji wa kigeni ndani ya nchi, unamlipia stahiki zake na mishahara unamlipa, alafu aje kujitafuta. Yani ulikuwa ni scout aina gani? Kwa hiyo kwa mimi, kwa maono yangu, naona kuna wachezaji wa kigeni zaidi hata watatu au wanne wanatakiwa wapishe kwenye klabu yetu ili tusajili watu wa ushindani na sio tusajili kwa ajili ya kuja kujitafuta kwa msimu ujao.
Unadhani kwa dirisha hili dogo la usajili tayari tumeshaingia, kitu gani kifanyike makosa yasijirudie, pengine kuleta labda watu ambao wewe unasema kuwa wanakuja kujitafuta sasa kwenye ligi waje kuonyesha kile kitu ambacho wanakuja tu na mara moja wanakionyesha?
Kitu cha kufanyika, kwanza mimi nishaona kuna makosa yashajitokea. Kwa mfano leo nafasi ya kumpa mchezaji wa kigeni mtu kama Saido, kwa upande wangu mimi sijaona kama ni fair, kwa sababu ni nafasi ambayo ni mchezaji ambaye tayari tushaona performance yake kwenye klabu alichokuja akacheza. Sio mchezaji mbaya, lakini ni mchezaji yule ambaye kwa klabu ndogo, yaani mchezaji ambaye anamalizia soka. Klabu ya Simba inatafuta mchezaji ambaye anakuja kuperform kwa ajili ya future, sio kwa mtu anakuja kufanya anamaliza mpira wake. Kwa hiyo nafasi ya Saido tayari tushaipoteza, kwamba mchezaji ambaye atakuja kuwepo tu hana advantage kwa klabu. Kwa mfano hana uwezo wa kutufikisha kokote na wala hana advantage ya kusema tunataka kumuuza tutapata faida.
Lakini takwimu za Saido kwenye ligi kuu soka Tanzania bara ni kama labda ndo chanzo kimefanya pengine uongozi wa Simba wamsajili, kwa sababu anasema asipokuwepo Chama Simba imekuwa ina struggle kupata matokeo, si ndio? Saido ni playmaker mzuri, ana assist nyingi pia kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, amehusika kwenye magoli mengi. Pengine labda ujio wake ndani ya Simba wanataka kuondoa ule ukata kwamba siku tukimkosa Chama labda au siku Chama asipokuwepo ndani ya kikosi cha Simba, Saido aweze kuwa msaidizi wake.
Mi bado napinga kwa sababu ukiufuatilia mpira wa miguu ulivyo, ni mpira ambao ni mchezo wa dhahiri. Yaani mchezo ambao hauchezwi chumbani. Yaani leo ukiangalia performance ya Chama huwezi kuniambia mbadala wake atakuwa Saido. Yaani Chama ni mtu mwingine ambaye mbadala wake hajapatikana, yani hata scouting haijafanyika kutafuta mbadala wake ndani au nje. Yaani mchezaji kama Chama anatakiwa atafutiwe mtu ambaye akija, let's say labda tunaweza kusemea mfano, kwa mfano mtu kama Faisal anaweza akawa ni mbadala kwa Chama na sio mtu kama Saido, kwa sababu ni mtu ambaye age imeshaenda. Yaani unaweza kumpa nafasi ya mechi moja akaenda injury kwa sababu ya umri wake akachelewa kupona, na huyu mwingine naye ana injury, unategemea nini? Chama age imeenda, Saido age imeenda. Kwa nini usitafute mtu ambaye bado ni active? Kwa hiyo mi bado sijaona kama ni sehemu sahihi ya yule mtu kuwa ni mbadala wa Chama.
Wewe vipi wewe unazungumziaje hili? Saido Ntibazonkiza ndani ya Simba, ni kweli si mbadala sahihi wa Chama?
Sio mbadala. Sio mbadala kwa sababu ni watu wawili tofauti. Saido Ntibazonkiza alikuwepo Yanga, Chama alikuwepo Simba. Na bado Chama aliongoza kwa assist. Ntibazonkiza yule wa moto kabisa. Amekuja na timu ya taifa ya Burundi, tumeona hapana klabu. Amekuja na timu ya taifa ya Burundi, Yanga wakamuona, wakamchukua, wakamleta. Na ameanza akafanya vizuri, lakini bado hakufananishwa na Chama.
Sasa wanaweza wasifanane kwa quality, kinachouliza labda watu wengi wanaweza wasifanane kwa quality, lakini walau anaweza akaofa kitu ambacho ndani ya Simba pengine hata kama Chama hatakuwepo, hata kama hataofa kikubwa kile, anaweza akawasaidia walau mpate matokeo, kwa sababu takwimu kwenye ligi kuu soka zinaonyesha kwamba akitoka Chama kwa assist anakuja Saido.
Ni kweli jamaa anajua kuassist, anajua kucheza, lakini kama ndugu yangu alichozungumza hapo kwamba umri wa Ntibazonkiza, Ntibazonkiza amecheza sehemu nyingi mno Ulaya wapi. Yaani sio mtu ambaye sisi Simba tukakaa tukasema kwamba sasa tumepata mchezaji Chama akiona akipata shida yoyote sisi na sisi tunapumua. Ntibazonkiza sio hivyo. Bado klabu yetu haijatafuta mtu. Yaani sisi tunataka wakitafutia mtu wa kusema kwamba jamani tunaleta replacement ya Clatous Chama, kwamba Chama kama atapata chochote, Chama aliondoka hapa, tulimuuza kwa sababu ya mpira. Mpira una biashara hizo kwamba mtu akifika bei wenzio wauzie. Ndio maana wenzetu unaona wanapambana pambana kuhusu wachezaji wao. Sisi Simba hatuko hivyo. Mtu akipika afika bei tukauza. Tuliuza Chama, tukauza Miquissone. Tuliuza wawili tu timu ikapotea. Mpaka ikaonekana kwamba Chama kuna umuhimu wa kurudi. Lakini unataka kuniambia kwamba Simba yani haina scout, kwani Chama walimpataje? Au tulibahatisha? Watuambie kama tulibahatisha.
Labda kumekuwa na malalamiko mengi sana hasa linapokuja swala zima la usajili, si ndio? Ndani ya hizi vilabu vikubwa Simba, Yanga, usajili pengine umekuwa ni kama kamali ya kubahatisha. Unadhani shida iko wapi hasa ndani sasa kwenye swala zima la usajili? Kuna shida mahali unaiona labda pengine ikawa ndo changamoto kwenye kuleta zile quality ambazo ukileta ikija mara moja haijirudii tena, labda kama ulivyomleta Chama harudii tena kuja Chama mwingine, labda ulivyomleta Miquissone hatarudia kuja Miquissone mwingine. Unadhania shida iko wapi hasa?
Yani kwa haraka haraka tunaweza tukasema ni scout. Watu ambao wanaweza kutafuta wachezaji. Lakini sometimes mpira unakuwa bahati. Tumeona Ulaya sehemu nyingi. Chelsea walichukua Shevchenko akachemsha, Fernando Torres akachemsha. Wengi tu tunaona kwamba wachezaji wakubwa wanatoka huko wanakuja klabu nyingine wanashindwa kucheza. Hiyo inatokea. Na kija akiperform, akiingia kwenye mfumo akiwa mzuri, na yeye inakuwa ni bahati. Tunaweza tukasema ni bahati, lakini bado hatuna sababu ya kusema kwamba eti bwana kwa sababu watu hadi wazungu walikosea na sisi tukosee. Sisi bado vilabu vyetu vidogo, uchumi mdogo. Kwa nini mchezaji akicheza vizuri tu Simba, Ahly wakimuona wanamchukua? Ina maana wenzetu wana maskauti wazuri sana au wana hela?
Pengine labda nguvu ya hela.
Hey, turudi hapo sasa. Hapo kama Luis Jose Miquissone alikuja Simba tukamuuza Ahly, na wanasema sio mtaalamu sana wa vipengele va mkataba, lakini wanasema kwamba upo mkataba, wanasema kwamba akitaka kuuzwa wa kwanza Simba, akitaka kufanywa hivi wa kwanza Simba. Simba tunashindwa kumrudisha mchezaji wa milioni 600, itakuwa klabu ya mpira kweli?